Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Piga makofi kwanza kwa Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Namuomba Mungu anitie nguvu siku ya leo niweze kuongea, nisije nikashindwa kama siku ile ambayo nilikuwa naongelea masuala ya sadaka, kwa na vita juu ya kutoa sadaka, lakini leo mimi naamini Mungu atanitetea, lazima nitamwongelea. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mambo makubwa ambayo amenitendea, na kila siku nilikuwa naomba nikimwambia mimi sitasimama pale mbele kushuhudia mpaka siku ili jambo langu litimie, mpaka unitendee kwenye hili. Haya mambo mengine unayonitendea ni kweli, lakini sitasimama. Na kweli Mungu alikuwa kanisaidia mambo mengi sana, namshukuru, na ndio maana nimekuja kutoa shukurani kwa sababu kama kijana nilikuwa naishi katika ulimwengu huu, lakini sikuwa kupata shida ambayo tuseme kwamba labda ni shida nishindwe kuendesha maisha yangu, lakini nilikuwa sijai kuja kumtolea Mungu shukurani hapa. Leo natoa shukurani zangu kwa Mwenyezi Mungu, pia natoa shukurani zangu kwa mchungaji Pastor Aramu. Aisee, tuna mchungaji. Yaani wewe kama unahisi ni masiara, endelea kuhisi hivyo, lakini tuna baba. Yaani Mungu anamtumia kwa matendo makuu. Yaani kama upo hapo na wasiwasi, basi mimi nilikuwa na wasiwasi. Yaani nilikuwa na wasiwasi hata siku ambayo mamangu wa kiroho Mama Debora alinileta hapa, nilikuwa nimekaa hapa. Siku ya kwanza ilikuwa mwezi wa 12 mwaka jana. Nimeshahangaika, nimeshazunguka, nimeenda kila kona kwa sijui Kawe wapi kote nimeenda. Lakini siku ambayo nikafikiria Mama Debora aliwahi kuniambia nipeleke kwa mchungaji, hebu ngoja nimfuate. Nilipomfuata kwake akaniambia twende, hebu leta vitu vyako. Nikasema lakini mimi ngoja twende. Mchungaji alipoingia amepaki gari lake hapo. Nikasema hivi mchungaji kweli? Alikuja amevaa shati fulani nyeupe na suruali nyeusi na kiatu ambacho alikuwa hajavaa socks. Sasa nikasema akaingia akati, Bwana Yesu awabariki sana. Jamani watumishi mpo? Anapita kidogo mdogo mdogo. Nikasema hapa mchungaji kweli? Akaniambia huyu ndio mchungaji. Nikasema labda ngoja niendelee. Alianza kunifungua eneo la biashara. Hebu pigie makofi. Nilianza kupenda kuja hapa nilipofungulia eneo la biashara. Biashara zangu zilikuwa zinaenda nauza, lakini nilipokanyaga tu mahali hapa biashara zangu zilikuwa zinanyoka hivi moja kwa moja, moja kwa moja. Piga makofi. Lakini nikaja nikasema mbona kwenye kazi hapa inakuwa tatizo, shida nini? Mamangu akaendelea kuwa karibu na mimi, nikawa namshirikisha mchungaji. Ibada ya Jumapili, sema ibada ya Jumapili iliyopita. Ibada ya Jumapili iliyopita ilikuwa ni ibada tofauti katika ibada zote nilizowahi kusali hapa. Ilikuwa ibada ya tofauti kwangu, na nilikuwa nimepanga nimwambie mchungaji, mbona ibada ya leo sielewi? Hii ibada sija, katika ibada zote ambazo nimekuja hapa Jumapili ilikuwa ni kama nisije, lakini nikasema hebu ngoja nijitie moyo, kwa sababu hata Mama Simoni huwa ananipitia, siku hiyo hakunipitia. Na aliwahi kuondoka saa 3 naenda hayupo, ameshaondoka. Lakini nikasema anyway, ngoja niende mimi mwenyewe. Nilipofika hapo ibada ya Jumapili ilikuwa na nguvu sana kwangu. Kuna muda ilikuwa mida ile ambayo tunakaribia kufunga ibada, nilikuwa nimekaa pale baada ya mchungaji kutuombea habari za kujazwa Roho Mtakatifu. Nilipokuja hapa mbele maomba, baadaye nikawa nimekaa pale, nikawa nafikiria hivi, nikamwangalia mchungaji jinsi ambavyo amesweti, anapambana kwa ajili yetu sisi. Nikasema kwani huyu mchungaji analipwa na nani? Mbona anahangaika na sisi hivi? Alafu nikaja najifikiria mimi ambavyo nina matatizo yangu. Alafu mara nyingine nije, mara nyingine nisije, na ukija na kuombea. Nikasema kazi ipo. Ila hakuna kitu.
Niambia kwa jinsi ambavyo namuona mchungaji, hebu nyanyuka mpelekee hata hela ya maji. Kuna ambao waliniona nimetoka pale, nilimletea ile hela, lakini nashukuru Mungu siku ya Jumatatu nimepata kazi.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Ongeza makofi mengine kwa Bwana. Haleluya, haleluya.
Hilo ni jambo ambalo nilimwambia Mungu, tena usiniletee kazi ya kidogo kidogo, sema kazi kidogo kidogo. Tena sitaki private, sema serikalini. Tena sikutaka kazi switch, sitaki. Nilishamwambia mchungaji naenda kwenye interview, wala sitaki Mungu anipangie kazi ndogo, nataka kazi kubwa. Sema kazi kubwa. Kumbe Mungu alikuwa ananipa huo muda wote, alikuwa ameniandalia kazi yangu. Nashukuru Mungu nimepata kazi. Na zawadi yako kidogo hapa mchungaji. Na hii ni sadaka kwa ajili ya shukrani.
Kazi wapi kaka? Umepata kazi wapi? Wizara gani?
Jamani, nimepata kazi kama mchumi Wizara ya Kilimo.
Makofi ya